Naona mi naona kwanza alichokifanya Mo ni kama kutoa pesa mfuko wa huku kuweka mfuko huku, ikiwa ni suruali ile ile na yeye ndo mmiliki wa pesa.
Bwana Tarish.
Mimi siamini kama wakati yanatokea yale Try Again kukosa ubingwa miaka yote misimu yote hii mitatu na wanne sijui kwamba Mo alikuwa afanye kitu, lakini wanavyosemaga wenyewe akikosea mkubwa huwa anaadhibiwa mtoto ili mkubwa awe salama. Kwa wao kumtoa Mo ni kitu ambacho hakiwezi kuwezekana. Hata mimi ukiniambia bwana Mo ananihitaji nikafanye kazi, nitakuwa mpumbavu wa akili. Nitasahau kila kitu ili nikaichukue pesa yake, sababu tunaishi kwa kuitafuta pesa na kutafuta amani ya moyo. Sasa kama naweza kuipata pesa kwa Mo na amani ya moyo nitaipata nikiwa na pesa, kwa hiyo itakuwa muhimu sana mimi kwenda kufanya naye kazi. Yule bwana ni bwana mzuri sana. Lakini kusema yeye kurudi sasa kukaa kama mwenyekiti ndo kupata mafanikio ni kitu kingine cha uongo. Lakini hiki wanachokifanya sasa hivi ni kitu kizuri. Ikitokea umehitilafiana na mkeo, wenyewe wanasema wenye uelewa wanasema kikubwa kwanza ni kupishanisha. Kidini mnaambiwa umweke mpishane kwenye magodoro, ikiwa bado hamjaelewana atoke aende kwao, ikiwa akirudi atarudi na akili nyingine. Kwa hiyo kwa Mo kusema sasa anaanza kuwakata hawa kina Kennedy, Saido, Miquissone, Shabani Chilunda na wengine wote watakaokatwa ni sahihi, lakini usahihi ili uwe vizuri zaidi anachokifanya kimrejee, yani kimrejee vipi? Hapa anawakata hawa wachezaji, akawafukuze hawa wanaoingia waingie mapema, na kocha wa Simba aje mapema, waanze pre-season mapema ili timu ianze kutengeneza mseto mapema, ndio iende kashindane ifanikiwe mapema. Lakini kama watafukuzana bado watachelewa kwenye kuitana, kufanya pre-season, kukusanya wachezaji mpaka kufikia kutengeneza timu ambayo wataenda kushindana mwakani, itakuwa yale yale tu, atapotea na yeye, sababu naamini sio tu Mo eti ndo aliipa mafanikio Simba. Simba mabingwa zaidi ya hapo. Simba walifika robo finali kabla ya kuwa na Mo. Simba washafanya vitu vikubwa kabla ya kuwa na Mo, lakini Mo wakati alivyokuja Simba akafanya vizuri zaidi. Kwa huu ni wakati wake, kama anataka kujiuliza maswali ambayo alikuwa anayakosa ili ayajibu na kuyapatia, afanye kama nilivyosema, ndio itakuwa sahihi.
Na hapo hapo Tarish, najua wewe ni shabiki wa Yanga na ni mtu ambaye unaitakia mema sana Yanga. Hebu uzungumzia watani zako ambao ni wapinzani wako Simba Sport Club. Hivi karibuni kwamba wamewafungia mashabiki na wanachama wao wawili, Agi Simba Sport pamoja na Dr. Mohamed Hamisi Dr. Mo. Pengine wewe hii unaichukuliaje?
Nafikiri kuna sehemu nilisema afu nikasema nikipata nafasi nitasema. Huu ni ukosefu tu wa akili wa watu. Mimi siamini maneno yangu yanaweza kuifanya Yanga ikapotea. Mimi swali kamwe. Mimi nasema maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa changu, kinywa ambacho itakuwa ngumu sana kila mtu kuamini ninachokisema, na ndio inawezekana hata kwa Agi. Agi ni mwanadada mmoja ambaye anamsikiliza, napenda anavyojibu maswali, anaongea vizuri, anachangia pale ambapo anaona anachangia. Lakini Agi sio Ahmed Ally kwamba atakachokisema yeye ndio itakuwa amri imetoka kwa uongozi wa Simba. Kwa kusema Simba yetu akimfungia Agi, wanatengeneza mazingira ya kusafisha kile ambacho nini, wanatengeneza sintofahamu kwenye akili za watu timamu, kwamba wanajua sasa kwamba ukisema kitu cha ukweli Simba utakatwa, na ukikatwa ndo inakwenda kujibu kwa watu, kwa mashabiki ambao wengine wanaweza kutumia akili yao ya kawaida, kwa nini Agi afungiwe? Au kwa nini akili 500 sio akili 600 amefungiwa? Ni kwa sababu gani? Viongozi hawajifunzi kupitia maneno ambayo wanasikia kwa watu. Na kujifunza kuna aina mbili ya kujifunza. Kuna kuelekezwa uelewe, afu kuna kuelekezwa wewe usielewe ila ndo ushaelewa. Sasa anachokifanya Agi ni mtu yoyote anaweza kufanya. Kwa mfano hata na mimi ni shabiki wa Yanga. Niko kwenye furaha sasa hivi na zaidi ya miaka 4 nachukua kombe, nafanya kile nilichotaka kifanya kinafanikiwa, na mwaka jana nimefanya nilichokuwa nakihitaji zaidi, robo finali, na nafikiri hata mwakani inaweza ikawa zaidi, au hata ikitokea tumekosea, sio tu moja kwa moja niseme kila cha Yanga kilichokuwa kibaya ni kizuri na kizuri kiwe kizuri. Kwenye ubaya niseme na kwenye uzuri niseme. Sasa nikiwa naisifia Yanga nafungiwa, sifungiwi. Nikiwa naikandia Yanga nifungiwe kwa nini? Kwa ni matokeo mabovu ya viongozi.
Kuna njia sahihi za kukosoa. Hapo hapo
Viongozi sasa wanatakiwa wajue kitu kimoja. Kuna weledi, kuna akili na utimamu wa mtu wa kufikiri. Sisi mashabiki, pengine mimi naweza ngawa ni shabiki tu na sio mwanachama. Na hata nikiwa mwanachama maneno yangu hawezi kufika mimi akamfikia Engineer Hersi moja kwa moja.
Mwanachama anajenga timu ajengi?
Anajenga timu na anabomoa pia.
Sasa kama analeta maneno ambayo viongozi wako walikuwa tafsiri wao Kama yanaweza kati ya mtafaruku.
Umeona wewe point yako uliosema viongozi walivyowatafsiri wao.
Walivyowatafsiri wao. Umeona kwamba inaweza
Kwa hiyo ni tofauti sasa, ndio maana nasema sisi wote tuna akili timamu, lakini hiyo akili yako timamu inagota wapi? Naweza nikakuuliza wewe, utakula chakula? Wewe ukaniambia sili, lakini yupo mwingine atasema chakula cha hivyo mimi silagi. Hamaanishi hali kile chakula anataka kula, lakini halagi kikiwa vile. Kwa hiyo sasa hapa tunatofautiana uelewa. Viongozi wao wangemuelewa aje anasema yale kwa sababu gani? Anasema kwa sababu ana uchungu. Wakati Simba inafanya vizuri alikuwa anayasema haya ambao anayasema. Kwa hiyo kufungia so njia ya kumfanya yule ameonekana. Pointi ingekuwa wangemsikiliza, alafu wao wangemkosoa kwamba kwa kuwa wewe ni mwanachama, usahihi wako ulikuwa sio kusema tu mbele za watu, na maneno yako akafika kwa watu akatafsiri vingine.
Na hapo katika kuongezea, wakati mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa upande wa wanachama Murtaza Mangungu, wakati akifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari hapa nchini, kwamba alisikika kama je, Dr. Mohamed Mo katoa mawazo haya, je, unamtambua huyu? Akasema kwamba yeye kwamba halitambui kwanza tawi alisema Dr. Mohamed Mo Simba Sport VIPA, kwamba yeye alitambui. Na pia alisema kwamba Dr. Mohamed Mo anafanya haya kwa sababu zake binafsi ambazo yeye hatoziweka wazi. Huyu ni Murtaza Mangungu akisema maneno haya. Mwisho wa siku ikatoka barua ya kufungiwa hawa watu.
Ndio maana anasema sasa hata hao viongozi ukiwaona wanakuwa hawako understanding. Kwa mfano yeye kasema amtambui nani? Huyo Mohamed Mo amtambui na alitambui hilo Tawi.
tawi.
Kwa nini anasema wanafungiwa sasa? Na anafungiwa au wanaofungiwa wanatoka kwenye viongozi hao ndio wanawafanya wale wafungiwe. Kwa hiyo sasa kama hawamtambui na wanamfungia ni makosa ya uongozi sasa. Ndio maana anasema moja kwa moja wao walitakiwa ili wafanikiwe waweke dawati la wanachama waseme na wasikilizwe, lakini pia wawape elimu. Sio kila anayesema anatakiwa aseme. Ndio maana unaona kuna kusema na kusikiliza.
Lakini
na ndio maana Mungu kafanya mdomo ukawa mmoja na masikio yakawa mawili. Yaani tusikie sana kuliko kusema.
Lakini hapo hapo hao wanachama waliitisha mkutano lakini ukazuiliwa kwamba hautakiwi kufanyika, na polisi kabisa walizuia mkutano huo kwamba kwa mamlaka ya Simba Sport Club Limited kwamba hawatakiwi kufanya mkutano bila idhini kutoka kwa bodi ya wakurugenzi.
Ndio nasema ndugu zetu wanapitia changamoto nyingi na ni kubwa, na ndio inavyokuaga duniani kote. Hata mimi nimewahi kusema sehemu tofauti ya sisi na wao ni sisi sasa tunafanya vizuri. Kwa mfano tusiombee itokee mwakani au baada ya miaka miwili Yanga afanye vibaya, utaona hapa vurugu la watu linaanza. Yupo atakayesema engineer sio kiongozi mzuri, na yupo atakayevumisha kabisa na mashabiki wakabishana kabisa kwamba engineer anatuponda, engineer anatudhulumu. Kwa sababu gani? Mafanikio yakiwa hayapo, sababu zinatafutwa. Na ndio maana unaona hata kwenye mapenzi kwamba mwanamke akiwa, sababu zitakuja, ataambiwa hata anaunguza chai wakati chai haiunguagi, ili mradi tu aondoke. Kwa hiyo sasa hiki ni kipindi ambacho wao wanapitia. Wao ndio wanatakiwa wa maintain kipindi hicho, wafanyeje ili wawe sawa sawa. Sio kufukuzana, kufungiana. Hakusaidii kitu.
Na ukiangalia Mohamed Dewji Mo ameongeza watu wapya katika bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji kutokana na Memorandum of Association na Article of Association ibara ya 40 inampa nafasi yeye kuchagua wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji. Pia tumemwona Christian Magori alikuwa former vice president wa TFF akirejea katika Simba na pia alikuwa CEO wa zamani. Pia tumemwona mtu kama Try Again karudishwa katika mjumbe wa bodi na pia Dr. Chegeni na Hamza Johari wao wamekataa kurudia mule. Kwa ni bodi ambayo imeundwa upya na watu kadhaa wakiongezwa pia kwamba Mo anataka ipeleke Simba katika nchi ya ahadi. Lakini kuna wengine ambao walikuwepo mwanzo wakajiuzulu wamekataa kurudi tena. Pengine kwa Simba hiki kinachofanyika hivi sasa, wewe unawaambia nini na kuelekea pre-season na kwenda kuunda msimu mpya wa Simba Sports?
Mimi nawaombea heri ili iwe ligi yetu ili iwe bora, tutengeneze timu bora, na miongoni mwa timu bora sisi hatui, yani Yanga hatui kama hakuna Simba. Hatui vipi? So hatui, hatutacheza mpira, hatutafurahi mashabiki, lakini upinzani wetu sisi ni kwa Simba. Na kama upinzani ni kwa Simba, Simba ikae vizuri ili tukakibitu, yani tukakipige kweli, yani kibotwe kweli mwakani.
Kwa wapinzani wako Simba.
Kwa mimi nawaombea kitu kizuri, wapinzani ni Simba.
Lakini ukimsikiza Ahmed Ally kwamba wapinzani wao ni Al Ahly, Wydad, Mamelodi Sundowns na Raja Casablanca.
Anacheza kombe gani Ahmed Ally sasa hivi?
Msimu ujao atashiriki CAF Confederation Cup.
Ambalo kombe hilo Al Ahly yupo.
Alipo.
Umeona tofauti yake. Hiyo ni tofauti ya uelewa sasa. Mimi siwezi kusema moja kwa moja ana akili. Lakini kama Mtu mzima akisema kitu ambacho anatakiwa aseme mtoto, Ukimfikiria tu unajua kama ana walaki.
Bwana.
Huwezi kusema wewe unashindana na Al Ahly wakati hao Al Ahly wana makombe, wewe hauna. Una robo finali nne ambazo sio kombe na hazijawahi kuwa kombe. Ni tunaona robo finali ni mafanikio. Lakini kwa wenzetu huko watu wanafika finali na wanafukuzwa. Kama mimi ukiniambia eti nitaje kikosi bora kwangu cha Yanga, siwataji kina Mayele kwa sababu hawakunifanyia chochote mimi.
Wewe unataja wapi?
Yaani hawajanifanyia chochote.
Wewe unataja
Hata hawa kina AZIZ KI hawajanifanyia chochote. Kunipa kombe la Tanzania na kunifikisha robo, kweli nilikuwa sijafika. Lakini mimi ninachokihitaji, atokee mtu aje hapa alete ndoo.
Kwa mpaka sasa kikosi bora cha Yanga una.
Yaani ni wachezaji wazuri ambao hawa ndo wachezaji wangu bora, kwa sababu si ndo wanaonitumikia na wanaotupa baadhi ya mafanikio. Lakini ili tuende kama anavyosema huyo Ahmed Ally, tukabishane na wao kina Al Ahly, tulete ile ndoo nyumbani. Afu wao ndo watakuwa wanaanza kuwa kikosi changu bora kwa kutokea Tanzania.
Kwa maana sasa hivi una.
Kwa sasa hivi sina, nao wachezaji wazuri ambao wanacheza vizuri ligi ya Tanzania.
Naita average player.
Yani hawa kina Azizi nani sio nani nani.
Kwa kina Pa Omar watani zako.
Wazuri wameweza kutupa. Kina Pa Omar hamna kitu.
Ah bwana wewe.
Wameweza kutupa tulichokuwa tumekosa robo final, lakini watuletee kombe ili tutambe. Unajua kombe kitu chengine shekhe. Yani kama vile mwanamke, wote watu wana ndoa, lakini kama una mtoto ile ndoa yako ni ndoano tu. Yani wewe ni sana kama sisi tunaolala na pensi tu.
Ni bwana.
Yani ili uonekane umeoa lazima uwe na mtoto. Na kwenye timu, ili timu ionekane bora siwe lazima iwe na kombe.
Watu wana muungano hapo. Watu
Muungano ni kombe ambalo tu watu wanaamua tu kisiasa siasa tu tuamue na Simba. Kwani mimi nilikuwepo kwenye muungano, si ningelibeba mimi? Mimi hamna kombe nimecheza sijachukua.
Bwana wewe msimu mboga wa jamii hujachukua.
Angawa jamii sio kombe.
Ile nini? Bonanza.
Mwaka jana tu wakati tulivyochukua sisi mara tukachukua tukasema tuna treble, tukaambiwa ngao ya jamii sio treble ni mbao.
Sawa.
Mwaka huu linakuwa kombe kwa nini?
Sawa, Mapinduzi ulishiriki moja chukua.
Mapinduzi pia sio kombe, ni gundu.
Bwana.
Nani ajui ukichukua Mapinduzi uchukui ligi? Ndio maana tumeviacha. Lakini nani unamuona pale alikuwa anaweza kuizuia?
Basi bwana, CAF Champions League umeshiriki.
Huko kwenye kafu mimi nilitakiwa niwe finali. Kwa sababu yule ambaye ni akufungwa goli hata moja mimi nilimfunga Al Ahly mpaka anakuwa bingwa, mimi nimemfunga goli hili.
Ulimfunga?
Pacome kaweka.
Kwa mechi ni ngapi?
1-1, yani 1-1. Nani amemfunga mwingine Al Ahly? Wewe nikuulize wewe. Nani alipata goli kwa Al Ahly?
Kwa Al Ahly Cairo.
Yani sio Cairo. Popote alipocheza Al Ahly mpaka ligi ya mabingwa inafikia pale.
Yani kwa maana ni National Al Ahly.
Huyo huyo unayemtaja mwamba kabisa.
Unajua ni unaongelea Masandawana hapa, kumbe National.
Masandawana wamenitoa, yani wameamua kunitoa, yani wameangalia Mamelodi na Yanga mkubwa wa Mamelodi wakaamua kuningoa. Nimemfunga, hataki kufungwa, mpira hujaisha, wamepita wao. Lakini yule ambaye yeye ndo amekuwa bingwa, mimi peke yangu ndo nimemfunga goli hili Na goli kafunga profesa wa mpira Pacome Zouzoua.
moja.
Hiki kitu pia kinatakiwa kiwastaajabishe watu. Hakufungwa Lali mwaka huu. Mpaka anafika finali anaua. Sasa ni kitu kidogo kile. Kwa mimi mwenyewe mwaka huu nilikuwa naamini, nilikuwa nina uwezo kabisa wa kubeba ile.
Watani zako nakwambia washaye kufa mara mbili hapa National Al Ahly, na akiongoza group na Al Ahly akiwepo akishika nafasi ya pili.
Alafu bingwa Al Ahly. Yaani hilo group ambao waliongoza wao bingwa akawa Al Ahly. Unaona tofauti yake? Al Ahly anafungwa hapa hata na vilema kwa sababu akija anakuja na mkakati kwa kwamba hapa utamfunga, kwake atakufunga, atavuka. Akivuka stage robo finali, nusu finali ni mechi ambazo yeye zina match yeye, yani mechi zote zile ni za kwake.
Na pengine hapa hapa tukisema kwamba tumemsikia Ahmed Ally sasa akifanya interview nyingi sana na akisema kwamba Yanga ina utapeli ndio maana huwa haiishiwi madeni. Na hapo tulimsikia afisa habari wa Yanga Ali Shaban kama kusema kwamba kama sisi tumefungiwa basi tarehe 1 mwezi wa 7 tunaanza kushusha vyuma. Huku anasema hawa wana madeni utapeli, hawa wanasema kwamba kama tumefungiwa tusubiri tarehe 1. Kipi ni kipi?
Kuna msemaji na mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, alafu kuna mwimbaimba taarabu. Sasa mwimbaimba taarabu anaweza kusema anavyojisikia kusema, na msemaji unamsikia akisema anavyotakiwa kusema.
Mwimba taarabu nani?
Wewe ndugu yangu unanitafutia ugomvi. Hivi msemaji anaweza kusema ambayo hayamuhusu?
Kwa maana Simba na Yanga kucharuliana ni moja ya tradition.
Kucharuliana sasa ndio unaweza ukasema Yanga wamefungiwa afu akawa hawajafungiwa.
Kutokana na barua ambayo wameitoa TFF. Kwamba
Ni mara ya kwanza imetolewa barua hii. Hii si mara inatolewa afu inafutwa na watu wanaendelea kusajili. Kwa hiyo ni msema ni
Ni makosa kujirudia rudia. Kwa hapo tuweke sawa tayari.
Hakuna kosa.
Tuweke sawa. Nani msemaji, nani mwimba taarabu?
Mwimba taarabu anajulikana, msemaji Mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika anafahamika Ali Shabani Kamwe, na mwimba taarabu ni yule mtu wa upande wa pili,
Kama unajiamini upo sahihi. Wa pili kuna wakina Masanza wapo Singida, wakina Ahmed Ally wapo Simba, wakina Hashim Ibwe wapo Azam, wakina Zaka Zakazi, Babu Zaka, wakina Haridi Chukuchuku, wapo wengi sana.
huyo huyo mtu wa upande wa pili. Yaani msemaji ni mmoja Tanzania, afisa yani yule anaitwa mwenyekiti wa wasemaji Afrika ni mmoja, Ali Shabani Kamwe.
Sawa, mimi hapo nimekuelewa.
Wale wabakie wengine,
Mimi nataka huyo mwingine upande wa pili nani?
huyo mtu wa upande wa pili hatajwi jina.
Maana wasemaji wapo wengi, wakina Christina Mwagala, wakina Hashim Ibwe, Haridi Chukuchuku, Masanza, Zaka Zakazi, Sabiti Zakaria, Ahmed Ally na mpaka kuna semaji la kafu.
Wasemaji hao, wasemaji. Mwenyekiti wa wasemaji unamfahamu? Mwenyekiti wa wasemaji unamfahamu?
Mwenyekiti wa wasemaji kikweli nisaidia.
Mwenyekiti wa wasemaji anajulikana, si kama rais wa shirikisho la vilabu Afrika, si Engineer Hersi, na mwenyekiti wa wasemaji Afrika ni Ali Shabani Kamwe.
Bwana. Wakwambia alichaguliwa na nani? Alichagua au kajichagua? Kajiteua.
Kwani huyu anayesema sema naye akawa motivation speaker kusema maneno ambayo Musa amechaguliwa na nani?
Yaani endeleza utani wa jadi bwana.
Hasa utani wa jadi haui kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Aseme vitu vya msingi kwamba Yanga wamefungiwa, fuitokee Yanga wafungiwa wasisajili. Yanga wanafungiwa, wanasajili, wanatangaza, wanachukua. Mara ya tatu TFF wanatangaza na haiwi. TFF wanatangaza na haiwi. Ni vitu tu vya kunini nini.
Bwana, sasa hapo Young Africans inahusishwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Na tumesikia hii habari sasa ikivuma kwa kasi zaidi. Young Africa ikivuma ikienda viral kama goma la Komasava la Diamond Platnumz.
Hapa kwa Chama kwanza nipoweke pending kidogo, nirudi kwanza kwa Mwamba, afu nitakuja kwa Chama. Yaani iko Masava ingekuwa inafaa kabisa kuomba, ningemwomba Mama Samia kama ananiona aifanye kwa Masava kwa wiki moja tu, tuimbe kama nyimbo ya taifa, afu baada ya wiki moja turudi kuimba Mungu Ibariki.
Bwana wake up. Bwana tali shacha masiala.
Sababu kwa Masava sio mimi tu nasema hivi, wewe ukishamuona Chris amecheza bila kuambiwa, yaani hapa kilichobakia ni mtu mmoja tu.
Pogba pia akapiga.
Achana na Pogba huko kote wadogo wadogo. Yaani hapa alobakia ni huyu mmoja hajaruka na kwa Masava, ni Cristiano.
Nani? Bwana.
Akitokea hata bahati mbaya naye akafuta, basi shughuli imeisha dunia nzima.
Kwa
Kombe la dunia tunaruka na Komasava, nyimbo ya taifa tunaimba kwanza wiki, tunatumia wiki nzima kufanya maombolezo ya Komasava. Alafu baada ya hapo tunaendelea na Mungu Ibariki.
Kwa kabaki Cristiano Onana.
Cristiano Ronaldo, Onana sio Cristiano.
Mimi najua ile Somba Onana.
Cristiano Ronaldo peke yake ndo alobakia. Na yeye akiicheza Komasava, basi shughuli imeisha.
Bwana apige kwa Star Amiko.
Shehe, mule kuna kila kitu na mimi naamini kwa bless alizotuwekea huyu jamaa Chris Brown. Mimi miongoni mwa wasanii, mimi nimewahi kwa wasanii nampenda mmoja na sitawahi kumpenda mwingine. Yaani watakuwa wananivutia vutia kuimba imba kwa sababu ni aina ya vitu napenda. Ukiacha kila kitu nitasikiliza muziki mzuri, nitapenda wanavyoandika, napenda wanavyo flow, hivyo. Lakini kwa Platinum ndo imefunga kwangu, yani moyo umefunga. Akisemwa nimeumia.
Kwa bwana, kwa Chris vipi? Moyo unao hujafungwa?
Kwa Chris sasa ni mtu ambaye namuona kwa jicho kubwa, namuona kwa mafanikio, namuona kama role model, kwa sababu Chris ana karibu talent zote.
Cheza.
Anaigiza, anacheza basket, anachora kwa kuchafua, ana direct na kadha na kadha.
Hii.
Yaani nafikiri hapa kuna vitu vingine mimi naweza nikawa sijui anafanya. Sio binadamu yule.
Na moja kati ya goma lake linalotamba ni kutoka kwenye IP yake ya 11 11 10 toes, 10 toes number.
Kafanya mwaka huu, kashusha mwaka huu vyuma.
Albamu yake ile 11 11
Sasa muangalia albamu ipo ishatoka na anacheza kwa Masava.
10 toes.
Nikiwaambiaga hapa kuna utofauti kati ya mwanamuziki, msanii, mwimbaji na mwenye kufanya biashara ya muziki. Sasa hivi vyote vinne Diamond anafanya, ni mwanamuziki, ni msanii, ni mwimbaji, alafu ni mtu anayefanya biashara ya muziki. Ndio inavyotakiwa.
Bwana, kwani kuna tofauti kati ya mwimbaji na mwanamuziki? Wote wanaimba.
Tofauti ipo, tofauti ipo.
Tofauti nini?
Mwanamuziki ni yule anaweza kupiga chombo, kutunga, kuimba na kufanya kila kitu.
Mwimbaji
Mwimbaji ni kama wanavyowasikia hao ni waimbaji.
sasa unasema watu.
Mimi sijamtaja jina mtu hapa.
Ana ngoma yake akipiga na Chui Sensema number 1 on trending.
Wewe nyimbo ikawa sensema. Kipindi kimekuwa tofauti, labda nikusaidie. Sasa hivi muziki umebadilika. Aina platform zilivyo sasa, yoyote atakayetoa ngoma kama ana ushawishi atakaa juu, atawashusha waliokuwa juu. Kwani Mwanzoni si ilikuwa kuna ngoma inatamba sana ya ule mtoto anafanya fanya kichwa hivi nini na nini na nini,
Kuna matata.
Ilikuwa ndo inasumbua juu. Alipotoa ile fukuza kunguru ikafukuzwa, na huyu amekuja akatoa ikakaa disconnect.
Ikakaa disconnect
Ilivyotoka disconnect akaja fukuza kunguru, fukuza kunguru naye mabosi.
Kama bosi
Sasa kwa nini na huyu asichukue?
Ikaja Siji pale.
Siji ya Zuchu, yani anawaambia watu waje, afu anakaa kwa mwanaume wake. Yani yule mwanamke mshenzi yule. Yani anawaambia wenzie wasiende, lakini yeye anakaa kwa mwamba.
Tayari tutoke, kunajua ni entertainment of dictionary kwamba kamusi ya burudani. Bwana, Yanga Africans mikoani limepigwa paredi la kufa mtu. Tumeona Geita, tumeona Kigoma, tujajua na ukudaa kwamba nalo litapita au Yanga wataishia huko huko tu.
Paredi tulipiga kabla
Kwa maana kwamba tulimsikia Ahmed Ali Suleiman akisema kwamba msimu ujao watashusha vyuma kuhakikisha kwamba hakuna watu ambao watapita katika makao makuu ya Msimbazi kukatika katika viuno. Kwa maana mtakuwa na kombe tena.
Paredi si tulifanya na si ndo tulianza kuwaonyesha watu wa mkoani. Na inatakiwa wafanye hivi kwa sababu sisi wote ni mashabiki wa Yanga. Wote tunahitaji kuona mafanikio ya Yanga. Kwa wakiwahamishia kidogo na wao mikoani wayaone hao makombe na kuwaona baadhi ya viongozi wao ni kitu kizuri sana. Kuna sehemu ligi haichezwi, watu hawaoni.
Tayari kwa kuongezea, moja kati ya mafanikio ambayo Ally Kamwe sema wameyapata kwamba kwa Kigoma tu walipata wanachama wapya 300 kama na 60 na kupitia kupeleka kombe na watu wakajipatia kadi zao kupitia CRDB card.
ndio Na nikupe faida nyingine, Kigoma mimi ndo nyumbani. Baba Mkusu, mama Mbangubangu.
Bwana we.
Kwa hiyo kuna usahihi sana kwenda kwetu. Na kule ndo kwenye bless zote. Mastaa wote wanatoka Kigoma.
Kwenye chikichi na nani
Yani mgebuka, samaki bora sana kwa kutokea. Na inawezekana ukasema mgebuka afu hamjui kuhe. Kuna samaki mtamu kuliko kuku anapatikana Kigoma.
Wewe zaona wewe.
Anaitwa kuhe.
Samaki mtamu
kuliko kuku. Kwetu huko. Sehemu ambao wanatoka watu bora kuliko watu wote ardhi ya Tanzania.
Na Tarish hapo ulisema utamzungumzia mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Mchezaji bora sana, mchezaji bora kwa ulimwengu wetu, mchezaji bora kuwahi kutokea yani mchezaji bora kuwahi kutokea, sio kama hamna wengine, lakini bora wa bora na kwa Chama.
wa kigeni au kwa
Mimi ukiniambia kesho anatangazwa Yanga na support yangu 400, yani nitaandika hata kwenye shati Chama niandike nyuma ili kumuonyesha kama na appreciate sana. Mchezaji mzuri sana.
Na maana kwamba alikuja Stephen AZIZ KI akashindanishwa na Chama, bado watu wakasema Chama next level. Amekuja Zouzoua, Pacome Zouzoua Professor, bado anasema kwamba
kwa mwaka huu Chama kwa mwaka huu Chama amecheza. AZIZ KI umfananisha hata na kifo. Ukitaka kusinzia hivi unaota ukisema kifo na AZIZ KI unaanza AZIZ KI. Kafanya balaa, kafunga sana, kaasisti sana. Katupa pointi muhimu sana.
Sasa ukisema Ilifika muda AZIZ KI anahitaji dua za wananchi ili achukue kiatu.
Chama mwaka huu kacheza. Kafunga goli 3 mechi ya mwisho.
Koni.
Goli 3. Faisali kapitwa goli 2 kama niko sahihi.
Yeah.
Mare shani watu wanashindanaga ila anashinda mmoja. Kwa mwaka huu Chama alicheza lakini hakuwa bora sana. Mimi naamini kwa mwakani akiwa Yanga atakuwa bora zaidi. Anaweza akamaliza na assist 24. Yaani Chama akiwa yuko vizuri, Pacome, AZIZ KI, alafu pale juu yuko Prince Mpumelelo Dube. Unafungua tu vinywaji unamimina. Soda yoyote, yani usiulize jina, wewe kunywa. Auumwi wala utapata kisukari.
Bwana.
Ni raha tu.
Ha? Aumwi?
Wala upate kisukari ukiwa na timu kama hiyo. Ni burudani tu.
Kuna timu kama hiyo. Sasa
yani Chama, Pacome, AZIZ KI.
Na hapo hapo Prince Mpumelelo Dube.
Na Prince
Naye anatajwa kutua katika mitaa ya Kiga.
Huyo sio anataja, yani ashakuja.
Bwana wewe, bado anakasakata na Azam.
Amna sakata lolote. Kwani Faisal tulikuwa tunasakata naye na akacheza Azam. Kwani Dube asicheze?
Mama saliingilia kati malize.
Na hata hili mama ataingilia kati.
Mama Kizimkazi.
Ataingilia kati kwa sababu sio vyema mtu kutoka kwao kuja kupigania ugali wake, afu watu wakamsumbua asicheze. Kilichokuwa bora ni wao wamwache acheze. Hapendi kucheza Azam. Kila kitu ashawapa, wanataka nini?
Hajawapa ubingwa.
Ubingwa huwezi kupata ukiwa Azam.
Ha?
Huwezi kupata. Faisal atakufa hajapata ubingwa akiendelea kuwa Azam.
Maneno chunga sijakageuka siku moja
Hayawezi kugeuka. Azam hawachukui ubingwa.
Kwa sababu ni timu ambayo inashindana na timu mbili tu, Simba na Yanga.
Bwana, kwamba Azam
Basi hawezi kuchukua ubingwa. Hata mwaka sisi tutakuwa tuwe mabingwa tukawapa, ni tumewapa, sio wamechukua kwa uwezo wao.
Babu Zaka na Na hii taarifa tuweke sawa, Babu Zaka anakusikia kwamba Azam Kopa CEO Azam anakusikia Azam Hashim Ibwe under 17 anakusikiliza.
Hawezi kuchukua ubingwa. Hawezi kuchukua ubingwa. Hawawezi kuchukua ubingwa. Ubingwa uchukuliwi chukuliwi tu. Mbona wao wenyewe wanajua? Yaani wao wanasajili kupata nafasi ya pili na kwenda ligi ya mabingwa.
Kwamba Azam
Kwa hapo wanashindana na ndugu zao hao watu wa upande wa pili. Wahae, nani atakuwa wa pili, nani ataenda ligi ya mabingwa basi. Bingwa ashajulikana mwakani, labda mwakani nitakuiona timu ikitengenezwa Simba itakavyokuwa.
Wananchi mmekuwa kama mkiwatia ndimu wapinzani wenu kuzidi kujiandaa vyema kuelekea msimu ujao wa 24 25.
Mimi kwa hivi ninavyoona vinashuka hivi kina Boka, sijui Dube, sijui Chama. Eish. Yaani kuna muda mpaka nawaonea huruma, lakini sasa huruma kumuonea shabiki wa Simba. Unakuwa yani haina hata nguvu yani. Kwa hiyo bora wafe hivyo hivyo. Yani ikiwezekana wafukuzane wote hadi Mo amfukuze.
Bwana, kuelekea pre-season mwaliko umekuwa confirmed dhidi ya Kaizer Chiefs ya pale Afrika Kusini.
Mwaka huu tunaenda kuweka ndiki. Na nasikia Kaizer Chiefs inawezekana wakawa na Nabi.
Profesa na maana kocha msaidizi Bikuzi alikuwa msaidizi wa Farabat Nabi. Tayari yeye ashaenda Kaizer Chiefs.
Kwa hiyo naziona dalili hizo.
Kwamba ni kama mpango wa Nabi kwenda pale.
Tunaenda kumuonyesha ule kipara anakutana na kipara mwenzie.
Hii.
Mtu ambaye alikuwa bora mwaka jana alivyokuwa akiwa Yanga, anaenda kukutana na kocha wa makocha Gamondi, bingwa wa mabingwa. Hii itakuwa mechi moja kali sana.
Kocha wa makocha,
Bingwa wa makocha wote Gamondi.
hapo Ngoja nikupe takwimu kati za Profesa Nabi na Gamondi mwaka moja moja wao.
Ndio.
Kwamba Gamondi msimu wake nani Nabi msimu wake wa mwisho alikuwa pointi 78, magoli ya kufunga 61, magoli ya kufungwa 18 na treble akibeba maana yake Azam Sports Federation Cup, NBC Premier League pamoja na akibeba na ngao ya jamii.
Ngao ya jamii.
Yeye Gamondi alama 80, magoli ya kufunga 71, magoli ya kufungwa 14 na akibeba makombe mawili NBC Premier League na CRB Federation Cup. Na pia kwa Nabi yeye alicheza finali ya Cup Confederation Cup ile ya CAF, na Gamondi yeye ni robo finali ya Champions League. Pengine ukiangalia una nani alikuwa bora kwa wakati wake?
Wewe mwenyewe unaona bora aliyekuwa bora kuliko wote umemwona kwenye fainali ya CAF, mashindano madogo. Yanga wamevuka makundi ambao ndo tulikuwa kilio chetu. Nabi hakutuvusha. Nabi ametupa kombe la ligi ambalo tumepewa hata nyuma na makocha wengine.
Nabi kacheza fainali ambao ndio mara ya kwanza maishani mwenu.
Fainali ya kombe la shirikisho. Fainali ya kombe la shirikisho ambalo hata angechukua ndio ingekuwa kitu kikubwa kuliko kucheza fainali. Robo fainali ya ligi ya mabingwa na tukufungwa ujue. Sisi hatujafungwa mechi mbili na Mamelodi ambao kipira kilifichwa. Yaani kipira kilifichwa ili akitajwa Yanga ndo aweke.
Basi hapo
Wakasahau hata Yanga ndo ya mwisho. Kaja kukitoa kipira na Yanga ndo inatajwa. Na hatukufungwa goli hata moja. Achana na ujamaa.
Basi hapo tuhitaji treble.
Huu ni kocha wa makocha.
Tuzungumzie treble ya Nasreddine Nabi.
Treble ya ngao ya jamii. Ngao ya jamii tu, kombe CFA na ligi. Ngao ya jamii ni mbao, sio treble.
Na moja kuna rekodi ambayo ameweka ni unbeaten 49 Profesa Nabi.
Si hatukuhesabu, tungehesabu tungevuka zaidi ya 49.
Bwana wewe.
Sisi tumefungwa na EF, tumefungwa na Azam.
Azam kafungwa hapa. Yeah.
Tuone mwakani. Sisi tunahesabu treble. Tunahesabu treble, tunahesabu nini unbeaten. Tuhesabu mwakani. Sababu mwakani sio mchezo, yani sio EF. Wachanganyike wote wacheze timu ya taifa tuweke nao mbunge. Atakufa kila anayepanda.
Ishakuwa Singida Black Star.
Yani sio EF.
Na Patrick Oze Muchebe.
Nakwambia tunafungwa sana na EF. Tunafungwa sio na nani? Mwakani.
Nafungwa sana na mnyama.
Wa Simba tufungi, Simba hawezi kufunga.
Bwana.
Simba yani kama ni ilizi ishajulikana. Ishafunguliwa na watu washasoma kilichokopo ndani.